Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Serikali kwa upande wake itaendelea kusimamia uhuru wa kuabudu kwa kila mwananchi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nitumie fursa hii kuihakikishia madhehebu yote ya dini nchini kuwa serikali itaendelea kuheshimu uhuru huo na ibada zinazoendeshwa kwenye nyumba zetu za dini, na kwamba serikali itaendelea kushirikiana nanyi, taasisi zote za dini, madhehebu yote ya dini kwa ajili ya ustawi wa taifa letu na watu wake pia. Aidha, pale mtakapopata tatizo lolote lile linalohitaji kutatuliwa na serikali, msiwe na shaka. Waoneni viongozi wa serikali walio kwenye maeneo yenu. Tunao wakuu wa mikoa, tunao wakuu wa wilaya, lakini pia tuna wakurugenzi, tuna watendaji wa kata, lakini pia mpaka watendaji wa vijiji kwenye maeneo yenu. Mnapopata tatizo, nendeni. Tunaamini na kwa maelekezo ya serikali kwao kwamba ni lazima waunge mkono jitihada za dini katika kulifanya taifa hili kuwa tulivu. Kila mmoja anajua wajibu wake. Kwa hiyo mkipata shida, msisite kuwaona viongozi wa serikali. Nyote mnatambua kuwa nchi yetu ipo katika uchumi wa kati, lakini wa chini wa kwenye taifa letu. Pamoja na mambo mengine, kuchapa kazi kwa bidii ndio msingi wa mafanikio haya ambayo leo tumeyafikia. Msingi huo wa kuchapa kazi pia umehimizwa kupitia maandiko matakatifu katika waraka wa pili wa Thesalonike sura ya 3 mstari wa 6 na wa 10 unaosema, ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi na asile chakula. Kwa msingi huo, nitoe rai kwa kila Mtanzania kutobweteka na mafanikio hayo yaliyopatikana, na hivyo kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Walio kwenye mashamba wafanye kazi, walioko viwandani wafanye kazi kwa bidii, walioko kwenye ofisi wafanye kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa, walioko migodini wachape kazi tupate madini ya kutosha, lakini wanaofanya biashara ziwe kubwa, za kati, ndogo, wafanye kazi ya kufanya biashara. Lakini pia walioko mashuleni, vyuoni wasome sana. Kwa kusoma sana ndio kuchapa kazi kwenye eneo hilo. Malengo yetu ni kujipatia kipato halali, tuweze kulipa kodi na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Niwasihi viongozi wetu wa dini kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwahimiza waumini wetu kufanya kazi zaidi. Kama ambavyo mnafahamu, baadhi ya maeneo ya nchi yetu yanaingia kwenye msimu wa kilimo wakati huu kwa kuanza kupata mvua za vuli na baadaye tutapata mvua za kudumu. Hivyo basi, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu walioko kwenye maeneo ambayo sasa yanaanza kupata mvua za vuli kutumia vyema fursa hii ya msimu wa kilimo kwa kuongeza bidii zaidi kwenye kilimo ili tuweze kupata mavuno mengi zaidi. Mavuno mengi yatakuhakikishia usalama wa chakula na kutupatia ziada ya kuuza ndani na nje ya mipaka yetu, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tukitekeleza maelekezo ya maandiko matakatifu pamoja na maagizo ya serikali yetu.
Naitwa Chemical, Chemilite, Chemi Flows, maarufu kama Chemilite, lakini kwa majina halisi naitwa Claudia Lubao na niko hapa kusupport jitihada ambazo zinafanywa na mheshimiwa wetu Mama Tulia. Tarehe 23 mpaka tarehe 25 atakuwa Atakuwa yupo kwenye jambo muhimu ambalo linahusu mziki wetu sisi kama Watanzania, lakini ni moja njia ya kusupport utamaduni wetu. Kwa hiyo hakikisha ukosi. Ni tarehe 23 mpaka tarehe 25. Make sure you are there. Hakikisha unamsupport mama yetu. Hatutaki kubatobato na watoto.
Tulia Traditional Dances Festival mwaka 2021. Tuenzi utamaduni wetu.